Ya kwamba mjue sana, mjue sana, mjue sana ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Hivi leo ukikutana na fundi ujenzi, si ameshaijua kazi yake sana eh? Kazi ya kufanyaje? Ya kujenga, si ndio? Amejua kazi ya kujenga. Hivi sasa hivi itamsumbua au atakosa pesa? Akiwa anajua vizuri hiyo kazi yake ya kujenga, atakosa pesa? Akosi, kwa sababu kila wakati ataitwa kazi, kwa sababu anaijua kazi yake vizuri, anaitengeneza kazi yake vizuri. Japo sasa sisi hatujamjua Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ndio Mungu mwenye mema, ndio Mungu aliye na mafanikio ya kwetu. Ni Mungu ambaye ana mafanikio yetu, ana vile ambavyo tunavihitaji. Haleluya. Kwa maana hiyo nikimjua sana huyu hainisumbui. Nitajua huyu ni ana hasira, nitajua huyu ni mpole, nitajua huyu ana pesa au ana pesa. Amen. Tunashindwa kumjua Mungu na ndio maana hatufanikiwi. Ndio maana tunazunguka huko na kule, kwa sababu ukimjua Mungu, ukikaa tu siku moja hujamuona, ukikaa tu siku moja hujasikia uwepo wa Mungu, ukikaa tu siku moja umekosa Roho Mtakatifu, utahuzunika sana, kwa sababu unamjua nani? Ni sawa sawa na leo mtu ambaye anafanya kazi, ameshazoea kuifanya kazi yake. Haleluya. Akikosa siku moja kwa sababu anaumwa, atahuzunika kwa sababu kwa nini sijafanya nini? Sijafanya kazi. Kwa sababu gani? Anaumwa, lakini atahuzunika kwa sababu ameshaizoea kazi yake, kazi yake inamuingizia kipato. Amen. Lakini hakuna mtu anayemjua Mungu akose kanisani siku moja aumie. Nani? Nani aliyoko hapa aliwahi kukosa kanisani siku moja akaumia? Ni nani aliyoko hapa ni mwimbaji amekosa kuimba siku moja akaumia? Ha? Ni nani wewe ni mhudumu umekosa kabisa kuhudumu siku moja ukaumia? Nishaona maisha tumeshachukulia ya kawaida. Ili andiko mjue, aliambiwa Ayubu alisema mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani. Mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Mema haitujii leo, hatufanikiwi leo, hatumuoni Mungu leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujamjua zaidi Mungu, hatujataka kuchunguza neno la Mungu, hatujataka kusoma neno la Mungu. Haleluya. Tunataka kumuona Mungu simple. Watu wanataka kumuone simple simple simple, tumuone Mungu. Hapana, hakuna kumuona Mungu simple. Hata Musa alivyomtafuta Mungu alienda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Lakini wewe Mama Manu unataka umuone Mungu simple and clear. Unataka leo uje ibadani tu uhubiriwe, uombewe, umemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kuja ibadani ni wewe ufunguliwe fahamu zako. Lengo la kuja ibadani ni wewe utolewe kwa shetani. Ukishatolewa kwa shetani uko kwa Mungu, maana yake sasa unatafuta kumjua Mungu. Ukija leo utatolewa kwa shetani, lakini ukishatolewa kwa shetani unatafuta sasa kumjua Mungu. Unatafuta kujua kutoa fungu la kumi, unatafuta kujua Mungu anaonekanaje, unatafuta kujua watumishi wanaendaje uwaga mlimani, unatafuta kujua watumishi wanaonanaje na Mungu, watu wanajuaje kuabudu, watu wanajuaje kusifu, huyu mama anaimbaje uwaga anajua, huyu mama anaombaje uwaga anajua. Kule ndio kumjua Mungu unatafuta. Lakini hatuna kiu, hatuna shauku, hatuna kabisa. Huyu anataka na mimi nimjue Mungu, nimuone Mungu kama mtumishi anavyofanya. Kwa nini nisifuatilie jinsi anavyofanya nimuone Mungu?